Kuna videos sina shaka umeziona kwenye mitandao ya kijamii zikitembea, ni kweli. Ukiangalia video hizo zinaeleza mazingira mazima ya timu ya taifa ya Tanzania iliyoko Madagascar, na miongoni mwa watu ambao wameambatana na timu hiyo akiwemo Bongo Zozo, lakini pia mmoja mhamasishaji, lakini pia na mashabiki wengine na wachambuzi wa soka. Hoteli ambayo timu ya taifa ya Tanzania imefika, askari wanajeshi wakiwa na silaha wanataka kuwachukua wachezaji watatu, Bakari Mwamnyeto, Mbwana Samatta na Aishi Manula, na kwamba wana majibu ya corona. Vipimo vinaonyesha kwamba wana majibu ya corona. Ukitazama kwenye hiyo video, Watanzania wanajaribu kuweka ngumu wachezaji hao wasichukuliwe. Mpaka tunaenda mitamboni, bado askari wa jeshi la Madagascar wakiwa wamezingira hoteli ya timu ya taifa ya Tanzania kuhakikisha kwamba wanaondoka na wachezaji hao watatu. Tangu usiku wamekesha katika hoteli hiyo wakitaka kuwachukua wachezaji hao wakidai kwamba wao wana majibu ya corona. Ukitazama msimamo wa kundi J ambalo Tanzania imo pamoja na Madagascar, Madagascar ni ya mwisho kwenye msimamo ikiwa na pointi 3, lakini hata kama Madagascar itaishinda Tanzania bado haitaipa nafasi yoyote ya kusogea mpaka nafasi ya tatu, kwa sababu ina pointi 3 na Tanzania tayari ina pointi 7. Lakini pia ukiangalia mchezo huu kwa Tanzania, sio kwamba utaipa nafasi Tanzania kufuzu kwenye michuano inayofuata, kwa sababu kwa nafasi iliyopo Tanzania hivi sasa ina point 7, wakati Congo ina point 8 na Benini ana point 10. Kwa maana kwamba kwa matokeo ya sare Benini na Congo, ina maana Benini anafuzu. Lakini kwa matokeo ya kushinda Benini na Congo, ina maana Congo atafuzu kwa kuwa na alama 11 na Benini atakuwa na alama 10, ina maana Benini atarudi nafasi ya pili. Hata kama Tanzania atashinda kwa matokeo hayo, basi atabaki kwenye nafasi ya tatu akiwa na alama 10. Sasa sijajua Madagascar wanataka nini, kwa sababu pia nafasi yao wao haiwaruhusu hata kuvuka kwenda nafasi ya tatu, kwa sababu hata wakishinda watakuwa na alama 6 na watabaki nafasi hiyo hiyo waliopo. Unaweza kufuatilia kwenye channel yako ya MZK Info, Mzee wa Mikito.
Mzee wa Mikito Nunu.